Lakini kuna mengine watu tunayakamata, unakuta amejaza magunia ya mahindi, gari linakuwa zito wakati uwezo wake ni mdogo. Watu wameweka matairi mle ndani, tairi ya akiba au reserve, si mnaita nini nyie? Mimi najua ni tairi ya akiba, mmeiweka mle ndani. Hivi unategemea nini? Hata gari likiingia tu kwenye bumps, tairi linaruka, linapiga watu, linawaumiza. Lakini wengine wanaweka mpaka chupa za soda mle, chupa za bia zimo humo. Unategemea nini kitokea ajali? Yale ndio yatakayo katakata watu, si ndio? Hebu tuwe makini. Hakikisha unapoingia kwenye gari lako, gari lako liwe zima. Sasa tufanye hivi. Unapoligundua gari ni bovu, unafanyaje? Usipakie abiria, mwambie tajiri. Shida yenu nyinyi mnahofu kupoteza ajira. Kwamba huyu bwana ukimwambia gari bovu atanitoa, atampa dereva mwingine. Tukubaliane hapa, nawapa na namba yangu. Mwishoni mnikumbushe niwape namba. Ukimwambia tajiri hili gari lina ubovu huu na huu, rekebisha niendelee na kazi, akikutoa nitonye mimi. Halo, umenielewa? Sisi tunakujua wewe ndo dereva wa gari hilo, si ndio? Na tunakuamini. Atakapompa tu mwingine, wewe niambie, tuna dili nalo, tunajua hili lina ubovu fulani, kwa sababu na wewe unaujua kwamba lina ubovu fulani. Tunamkamata na dereva huyo ndani, na wote tunawapeleka wapi? Mahakamani. Tumeelewana? Sasa bora lipi, upoteze ajira au upoteze maisha? Asema, kwani magari si yapo ya watu wengine? Kwa hiyo bora upoteze maisha, kwamba sasa nitapoteza ajira, kwa hiyo unaingia kwenye gari na wewe ukafe. Si unaona mwenzetu ameondoka juzi? Hatunaye hapa, sio? Kwa hiyo utachagua sasa kwamba na wewe ufe au hiyo namna gani? It is better ukapoteza ajira, maisha mengine yakaendelea. Si tumeelewana? Kwa hiyo nawapa kodi hiyo. Ukiona gari bovu mwambie bosi. Bosi, hili gari naomba turekebishe hapa na hapa. Akibisha, wewe usiingie humo, atampa mwingine najua. Ili wewe upoteze nini? Ajira, kwa sababu yeye akili yake ni kupata pesa, sio? Tuambie, afande, gari fulani mimi nilikuwa dereva wa gari hilo, nimemwambia bosi arekebishe hiki hiki na hiki, kakataa, kampa dereva mwingine. Wewe umemaliza. Uone tutakachokifanya. Naongea yote haya, RTO yupo, DTO yupo, na hawa ndio wanaohangaika huko barabarani, sawa? Kwa hiyo hakikisha gari lako ni zima. Hakikisha abiria unaowabeba hawazidi kipimo. Hakikisha gari lako halibebi mizigo, kwa sababu lile gari sio la kubeba mizigo, ni mtu anaingia na kabegi kake. Sasa mfano daradara hiyo unaweka gunia 5 za mahindi, hapo unategemea nini? Unaweka kreti za soda unajaza humo. Unategemea kitu gani ndugu yangu? Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini na hilo. Lakini kubwa hizo tairi, brake system na nakataza, piga marufuku kabisa. Hiyo nini mnaita? Najua sisi tutawakamataje. Hatutakuwepo, lakini tutakukamata. Tutajua huyu mlima fulani, mteremko fulani alitikisa. Sisi tunaita alipiga kofi. Wengine wanasema aliweka neutral. Tutawajua tu. Kwa sababu ni jambo la hatari, ni jambo la hatari kufanya hivyo. Ninaye mkaguzi wa magari, ndiye mtaalamu wa eneo hilo, anaweza akatusaidia na mengine hapa. Ni vitu gani hasa ni visababishi vya ajali, yale ya kitaalamu zaidi, lakini mengine yote mnayajua. Ubovu wa barabara, unaona mteremko mkali pale, kuna kona, unaona kuja na spidi tu. Yote haya yanafahamika na nyinyi mnayafahamu. Kwa hiyo tunao uwezo wa kuzuia ajali sisi madereva. Polisi hana uwezo wa kuzuia ajali kwa sababu humo kwenye gari anakuwemo. Hayumo. Mwenye uwezo wa kuzuia ajali ni wewe. Kutopakia mzigo mzito ni wewe. Kuzidisha abiria ni wewe. Gari tairi mbovu ni wewe ndio unayoliona. Haya, trafiki akikupiga mkono unapiga kelele. Au wengine wanajua pointi fulani kuna askari. Unakata kona, pita uchochoro uchochoro huku unatokezea wapi? Hapa.
Usije ukawa kama yule muumini asiyekwenda kanisani. Kuna waumini haendi kanisani. Leo Jumamosi, Jumapili wenzake wanakwenda kanisani. Wakati wanarudi wanatoka kanisani, yeye anajificha ndani. Wale waumini waliokwenda kanisani wasimuone, si ndio? Kwamba leo fulani hajaenda kanisani. Hivi unamuogopa Mungu, unamuogopa binadamu yule ambaye amekwenda kanisani? Hao nawalinganisha na wewe dereva unayemuogopa trafiki badala ya kumuogopa nani? Mungu. Unamkwepa trafiki, unaenda unazunguka huko, lakini iko siku itakuumbua. Ndio huyo Mungu, si umuogopi yeye, unamuogopa binadamu wenzako. Hakikisha gari lako ni zima, narudi pale pale, hakikisha gari lako ni zima, usizidishe mzigo, usizidishe abiria. Gari bovu, mwambie bosi wako hili gari ni bovu, rekebisha kitu fulani na kitu fulani. Sawa eh? Haya, veko.